لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin bin Abdullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ahbabihi wa sallim wa ba'd. Wa ya ikhwata fil Islam, usikum wa iyaya bitaqwallaha ma'a ta'atihi. Ayuha al-ikhwatu al-a'izza, kama qala Allah subhanahu wa subhanahu بعد الاستعاذة وهي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، والبسملة بسم الله الرحمن الرحيم، إنا للمتقين مفازا، صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. وبعد، baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wahbihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, jambo la mwanzo kabisa naanza kuwahusia nafsi zenu pamoja na kuihusia nafsi zangu katika suala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Salama na amani katika maisha yetu hapa duniani na katika makaburini na baada ya kufufuliwa, Allahu jalla fil ula ameyaweka katika uchamungu. Inshallah taala, tukiwa katika Ijumaa ya kwanza katika mwaka wa 1448 tarehe ya 3 Muharram, inshallah taala, kwanza nakupa ka challenge kidogo wewe Muislamu, kabla ya kuendelea jiulize, Januari, Februari mpaka Disemba na Muharram mpaka Dhulhijja, ni ipi miezi ambayo ipo kichwani mwako? Alafu angalia mwaka huu uanze na nini. Tumehifadhi Januari, Februari mpaka Disemba, lakini hapa Waislamu leo tukatoka tukasema tuulizane hapa miezi yetu ya Kiislamu, miezi ambayo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuachia mwongozo wake: Muharram, Safar, Rabiul Awwal, Rabiul Thani, Jumada al-Ula, Jumada Thani, Shabani, Rajab, Ramadhani, Shawwali, Dhulqada, Dhulhijja. Basi umemaliza hapa, unayo au twende tukatafute miezi mingine hiyo? Kwa inshallah taala, kama huna nafasi unayo inshallah. Ijumaa ya leo ni Ijumaa ya kwanza ya mwaka 1448. Kwa hiyo kiasili kama tulivyozoea ni mwaka mpya, japokuwa mambo ni yale yale. Sasa katika hii Ijumaa ya kwanza ya katika mwaka huu ambao mmezoea nyewe mwaka mpya, mimi leo nitakupeni mambo ambayo ukiyafanya riziki yako inakuwa nyepesi na inakuwa ina baraka. Kuna mambo ambayo ukiyafanya, Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama ametufundisha na ametuelekeza. Kuna mambo ambayo mja akadumu naye riziki yake kwanza inakuwa nyepesi, alafu ya pili inakuwa na baraka. Kuna watu leo walillahi alhamdu, riziki zao wanapata kwa siku, mtu anaweza akaa kwa wiki akapata laki, laki tatu, milioni, lakini bado haimtoshi mambo yake. Na kuna mtu riziki yake kwa mwezi mzima anapata laki moja na inamtosha kwenye habari zake. Huyu anayepata riziki nyingi anapata lillahi alhamdu, kinachomkosa katika riziki hiyo ni baraka. Na kama hakujua au kama ulikuwa hujui, nakwambia kuna watu leo mtu anapita anapata hela inakuwa kama mfuko umetoboka. Riziki anapata alhamdulillah, akikaa mwisho wa mwezi akapiga hesabu alhamdulillah, anapata riziki. Na akipiga hesabu hata huyu mtu ambaye ameajiliwa, labda kuna mtu ameajiliwa anapokea labda 600,000, 700,000, 900,000, yeye anaweza akazipata hata zaidi ya hizo, lakini kila siku mashaka yamemzidi, kila siku matatizo yamemzidi, na yeye kila siku ni hana hela, kila siku yeye hana riziki. Umkuti kwenye sadaka, umkuti kwenye amali, yeye unamkuta kila siku kwenye kuhangaika. Sasa kuna mambo ambayo tunayo, katika mambo hayo anafanya riziki zetu zikose baraka. Sasa mimi nakupa mambo ambayo ukidumu nayo kwanza, basi Allah subhanahu wa ta'ala riziki yako atakufanyia wepesi, alafu utakuwa na baraka. Ndio utakuta kwa mfano, nitatoa mathalan, mfano utakuta walimu zetu hawa wa dini wengi wao ukiwafuatilia katika zile namna ambazo sisi tumezoea bana, labda huyu Anapokea riziki labda kwa sempuli hivi, utakuta madrasa sijui, au wale watu wanamsimamia sifahamu, au watu wa kitu fulani wanasema basi sisi huyu bwana embu sisi tunajikusanya tutampa labda 100,000. Walimu wengi wanapata 100,000, 150,000, 200,000, walimu wa dini. Lakini anatoboa, anaishi vizuri shekhe. Unamkuta katika hiyo analipa kodi alhamdulillah, hapo anajihudumia familia alhamdulillah, akipata maradhi anahudumia familia alhamdulillah. Jawabu la kwanza, manake riziki yake huyu ina baraka, na kitu ambacho chochote kinachopata baraka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kina nuru na kafa na kinatosha. Sasa wewe alhabibi unafanya kila siku alhabibi, unahangaika 12 asubuhi, muda mwingine 6 ndani unarudi, lakini kila siku unafanya. Kuna vitu ambavyo Muislamu unatakiwa ushikamane. Ukishikamana navyo hivi vitu ambavyo vitakusaidia wewe kuleta baraka katika riziki yako. Jambo la mwanzo kabisa ni jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, jambo linaloitwa takwa kwa vyote, manake muogope Allah subhanahu wa ta'ala popote pale utakapokuwa. Hili ni jambo ambalo linaleta riziki na hakuna kitu kinacholeta riziki kama kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kumcha Allah, ukweli wa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala kwenye Qur'an anasemaje? Anasema waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Kwanza kabisa, yeyote yule ambaye anamcha Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala anampa matokeo. Matokeo ya hapa ni kwamba huyu jambo lolote atakalolipata zito, jambo lolote atakalolipata katika mambo ambayo kwa binadamu sisi yanakuwa ni mazito kwetu, basi Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu yeye amepeleka takwa yake kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atampa njia. E bana, hilo jambo wewe unaona, ndo mtu baadaye anakuja anaangalia mwishoni anasema, kwa hali yangu mimi Allah subhanahu wa ta'ala, kwa hali yangu ninayoishi mimi nisingeweza kutoboa kwa mziki, kwa msiba nilioupata. Mfano jambo lolote, sababu kuna muda mwingine tunaondokewa na watu wazito, alhamdulillah, wakati umepata ule msiba, lakini wewe ukikaa hivi ukifikiria umauti, sasa bana, mimi fulani akifa hapa, labda alikuwa anafanya hivi anafanya hivi, mimi nitayumba sana. Lakini kwa kumcha kwako Allah subhanahu wa ta'ala, ile jambo anakupa na unapita. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala anasema man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, yeyote ambaye atamcha Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala atampa matokeo. Alafu jambo la pili, warzuquhu min haythu la yahtasibu. Hapa ndo mahali shahid, atamruzuku kwa njia ambayo hatotarajia. Jambo la kwanza la kufanya riziki zetu ziwe kubwa, ziwe nyingi na ziwe na baraka ni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, ni kumcha Allah subhanahu. Yeye hapa Allah subhanahu wa ta'ala hajasema, manake hapa ukienda katika filo hapo ukasema warazaka, yani labda kitendo cha kuruzuku kio kilichopita tu. Allah subhanahu wa ta'ala akatumia kitendo cha kinaitwa fi'lul mudhari, manake tufidu istimari, wa yarzuquhu min haythu la, manake huyu mtu atakapokuwa kwenye takwa tu ya Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atazidi kumpa riziki na riziki na riziki na riziki. Unatafuta tabu, unatafuta basi mambo ambayo kubwa linalotoa riziki, jamani, ni jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema takwa ndio ufunguo wa huu riziki, takwa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika surati Al-A'raf, anasema walau anna ahla al-qura amanu wattaqu lafatahna alaihim abwaba lafatahna alaihim barakati minas samai wal ard. Allah subhanahu wa ta'ala anataka mambo mawili, walau anna ahla alqura, walau kama watu wa miji, manake mji wa Mangaveta, mji wa Mbeya, mji, walau anna ahla alqura, lau kama watu wa mji. Jambo la kwanza nini? Amanu, wakamwamini Allah subhanahu wa ta'ala, wakamwamini kwamba kuna uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Mambo yetu yote, kimbilio yetu ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wataku, afu jambo la pili wakawa wanamcha Allah subhanahu wa ta'ala, ukweli wa kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Shaka sio wewe unamwogopa Allah subhanahu wa ta'ala kwenye baadhi ya mambo, unamwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ukifika unasema mimbabi dharura, kuna unatafuta milango ya dharura. Hapana. Allah subhanahu wa ta'ala anasemaje? Wakifanya hivyo la fatahna alaihim, tungewafungulia. Allah subhanahu wa ta'ala, ukifuatilia katika Qur'an al-Karim, Allah sehemu yoyote yeye yuko peke yake. Allah amesema katika Qur'an, kul huwallahu ahad, mie niko peke yake. Kusema Allah ni nani? Ni mmoja.
Lakini ukaona kwenye sehemu yoyote kwenye Qur'an Allah subhanahu wa ta'ala anatumia sighatul jamaa, yani tutawafungulia, anatumia sigha la kwamba Allah subhanahu wa ta'ala kama wapo wengi, lakini pale maana yake katika fasiri wanasema ni yuadhima nafsa. Allah subhanahu wa ta'ala anakuwa anaadhimisha nafsi yake kutokana na lile jambo analoliongelea, sio jambo la kawaida. Ndio utakuta kwenye Qur'an Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna anzalnahu fi lailatul qadri. Hii Qur'an sisi tumeiteremsha katika usiku, na Qur'ani sio jambo la mchezo. Na hiyo mengine ufuatilie sehemu gani Allah subhanahu wa ta'ala yeye anatumia na, anapotumia na ujue hicho kitu ni kwamba ni kitu kina msisitizo kabisa. Ndio hapa Allah subhanahu wa ta'ala anasema hawa wakafanya mambo mawili, kwanza waniamini, ukweli wa kuniamini, sawa eh? Alafu la pili wataku, wakawa wana takwa ya kweli. La fatahna alaihim, tutawafungulia wao barakati minas samai wal ardhi, tutawafungulia wao baraka zilizotokea katika mbingu saba na katika ardhi saba. Kama tulikuwa tunafanya vitu kama hivi, ndio mpaka da zamani Waarabu wanafika ile Dar es Salaam, wakaita ni Dar es Salaam, wakaita ni nyumba ya amani, kwa sababu vitu kama hivi vilikuwa vinapatikana. Zamani ulikuwa ukienda unatoka tu pale ufukweni tu unakwenda unakutana na samaki unakuja unakula, kwa sababu mambo mawili haya yalikuwa yanapatikana. Kulikuwa kuna amani, kulikuwa kuna imani, alafu kulikuwa kuna takwa. Saizi hayo mambo mawili yamekosekana tena. Ukienda kule sio Daru Salamu tena, ni Daru Intikamu. Ukitembea saizi unaenda zako msikitini, majasho kede kede, ukifika tabu, ukifika msikitini unafika amani huna shekhe, unaingia kiatu unakiweka kingine nje, kiatu kingine unakiweka ndani, na bado unaibiwa. Vitu viwili vimefanyaje? Vimekosekana. Kwa jambo kubwa kabisa la kulifanya riziki zetu ziwe kubwa, jambo kubwa kabisa ni kwanza ni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Alafu ni maskini, maskini wa hali ya chini atakayejua riziki kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni hela tu, huyo ni maskini kweli kweli, shekhe kafeli. Yaani hapa tunapoongelea mambo ya riziki, basi anajua hela tu, mimi nikifanya hivi Allah subhanahu wa ta'ala atanipa hela. Shekhe, riziki ya Allah subhanahu wa ta'ala imegawanyika katika aksamu, sehemu nyingi. Afya ni katika aula min arzaqillah. Afya hii tunaona hii ni katika riziki ya Allah subhanahu wa ta'ala iliyokuwa bomba kweli kweli. Afya hii wewe ukaja ukakaa tu ili afya, nenda hospitali shekhe, afu anza kutafuta hodi, nenda pale hodi. Ukienda hodi tu ya wale watu wagonjwa wale wa vidonda, basi tena hata kula kwenyewe kama ulikuwa hujala huli. Ukiingia mtu kaungua uso, kafanya hivi, kapata ajali, mtu mwanali, wewe upo afya. Sasa mtu sio hivyo hivyo, lakini elimu bado, elimu na yenyewe ufahamu, Allah subhanahu wa ta'ala anavyokupa ufahamu, bado Allah anakuwa amekupa riziki. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu ukivipata wewe mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa kwa hiyo hapa tukawa tunasema basi hapa mimi nataka tu nipate hela, ndio ukaenda ukafanya vitu hivi hela upate. Sasa shekhe mwongo. Allah subhanahu wa ta'ala anatufahamu sisi, na kama anakupenda Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna Allah, mtume anasema inna Allah idha yuhibbu almar'a yumtahinuhu, Allah anapompenda mja anampa mtihani, alafu sasa aangalie mapenzi ya ule mja. Yani leo amekupa mtihani huo, si ndio shekhe? Leo umekosa hela kabisa, wiki nzima umekosa 1000 kabisa, basi anaendelea kukupa mtihani. Unakwenda sehemu mtu anakuahidi, anafika pale apokee simu, alhamdulillah. Unapofika pale unaanza yani Allah shekhe, hata wewe umeweza kutembea, kuna wenzako wamelala miaka 15 wapo kitandani. Mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa inna Allah idha yuhibbu almar'a yumtahinu, Allah anapompenda mja, huenda ukapata hiyo hela hiyo yenyewe ukapata yale waliwapata wale waliotaka hela kipindi cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alikuwepo kiswahaba kwa maana Mtume alikuwa akiitwa njiwa wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Njiwa kabla adhana yupo msikitini, kabla adhan yupo msikitini, lakini baada ya adhan sio anakimbia. Allah subhanahu wa ta'ala akamfuata Mtume, Mtume, hebu niombee Allah subhanahu wa ta'ala nipe. Ukiwa unamcha Allah subhanahu wa ta'ala, yeye Allah ataangalia akupe nini kwa muda sahihi. Yule bwana Mtume akamkwepa kwepa, baadaye akamwombea ile dua. Alipomwombea dua, baadaye Allah akamfungulia, sio hela sasa, alimfungulia kwenye wanyama. Wanyama alivyomshughulisha msikitini akawa patikani. Lakini sasa sio kupatikana tu msikitini, baadaye wakampelekea hata zaka, akamgomea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutoa. Kwa hiyo wewe unavyofanya haya mambo, Allah subhanahu wa ta'ala atakachokuruzuku ujue chochote hicho ni neema.
Sawa eh? Lakini jambo la pili linalofanya riziki zetu ziwe zina baraka na zinazofanya riziki zetu ziwe nyingi, ziwe zenye kututosha, ni istighfaru ala Allah, kumtaka msamaha Allah subhanahu wa ta'ala mara kwa mara. Usikae Muislamu ukamaliza siku hujataka istighfari, hata siku inapita. Wewe unamfuata mtume gani alhabibi? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, Mtume yeye mwenyewe anasema, inni la astaghfiru rabbakum, mimi nataka msamaha wa atubu ila Allah, mimi nataka min kulli yawm, kwa kila siku. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema fi yaumi, katika kila siku, akthara min 70 mara, zaidi ya mara 100. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, mimi mtume huyu, mtume anasema anataka istighfari. Qur'ani imemtambua. Qur'ani inasema inna fatahna laka fathan mubina. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia mtume, tumekufungulia wewe ufunguzi uliokuwa wa wazi. Liyaghfira Allahu laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Allah subhanahu wa ta'ala amefanya hivyo. Wewe mtume umeshasamehewa dhambi zilizopita na zinazokuja. Huyu mtume anafanya istighfari kila siku mara zaidi ya mara 100. Wewe Muislamu unamfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kila siku unasema Muhammad ndo kiigizo changu, unamaliza wiki hujamtaka istighfari, unamfuata mtume gani? Lakini jambo la istighfari, watukufu ndugu zangu, ni jambo ambalo linaongeza sana riziki, linaongeza sana riziki. Katika kisa cha Nabii Nuhu, katika surati Nuhu, Allah subhanahu wa ta'ala anasema, kuna baadhi ya aya Allah subhanahu wa ta'ala anasema fakultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghafara, nikawaambia mtakeni msamaha Allah subhanahu wa ta'ala, Mola wenu Mola wenu ni msamehevu. Alafu mkitaka msamaha, yursili samaa alaikum midrara, Allah subhanahu wa ta'ala ataanzeni sasa kukushusheni mvua. Katika mvua mtapata mimea, katika mimea mtapata kula, katika mimea hiyo mtapata kufanya biashara, mtafanya nini? Yursilu samaa alaikum midrara, alafu wayumdidikum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannati wa yaj'al lakum anhara. Allah subhanahu, kwenye istighfari ya Allah subhanahu wa ta'ala, baada ya kupata ile mvua ikishuka, jambo la pili Allah subhanahu wa ta'ala, wayumdidikum bi amwali, unataka mali shekhe, Allah subhanahu wa ta'ala atakujaziani. Takeni istighfari kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe kaa kwa siku, kama unaona mara 500 mara 100 unafanya bado hupati kile ulichomwomba Allah, ongeza ongeza, fanya mara 100, mara 500, ongeza, fanya mara 1000, alafu rudi, alafu mwambie Allah subhanahu wa ta'ala, haya maneno sijasikia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, haya maneno umesema mwenyewe katika Qur'an, katika surati Nuh, kwenye istighfari, yumdidikum bi amwalin wa banin, utazidisha mali na utazidisha watoto. Na katika hicho kuna kisa, kuna mtoto mmoja alikaa akamuoa mke wake miaka zaidi ya 10 hakupata mtoto. Amezunguka akaanza kwa maspecialisti wa afya hawa madaktari, kazunguka kila sehemu ya madaktari, akaenda kule, yeye hana shida wala mke wake hana shida, ila Allah hajaamua sasa kuwapa tu watoto. Allah subhanahu wa ta'ala ameamua tu kuwapa mtihani. Alipotoka huku sasa, maana ukifika kwenye hospitali kwa mfano, ukaenda kwenye hospitali kwa mfano kama hapa ukaenda rufaa, kuna muda wanakuangalia, wanawaita ndugu zako, wanakuambia kahangaike. Wakishakwambia kahangaike, na wewe unajiongeza sasa, hapa inabidi niende kwa waganga wa kienyeji. Yule bwana akaanza kuwatafuta waganga wa kienyeji, kapiga sheke, wakamlia sana hela. Amekwenda kama kwenye visiwa vyote hivyo wanakwenda, maana tunaamini sana visiwani huku ndo kuna wataalamu sana eh? Mtu akisikia kisiwa sijui kisiwa cha Zanzibar yumo, kaenda kule Masharifu kule, kaenda kafanya kule, akatoka kule kuna kisiwa sijui gani yumo, Kigoma kule tunaamini sana unajiweza, Sumbawanga tunaamini sana unajiweza, kote kapiga. Miaka ilivyofika 10 bwana, mtoto anataka, familia inawasumbua, alafu vipimo vinaonyesha yeye sio mgonjwa wala mke wake sio mgonjwa. Kafika msikitini kachoka, kachoka kweli kweli, anaingia msikitini analia, anakutana na mzee Darwesh, wazee ambao saizi misikitini tumewakosa, alhamdulillah. Misikiti ya saizi imekosa mingi sana. Zamani unazunguka lazima ukute kuna mzee anafanya nyiradi msikitini, wazee wa kulinda msikiti, madarueshi hao. Sasa saizi ukienda ukute hakuna misikiti ya ukute mzee anayo. Saizi mpaka mzee wa saizi mtu 60 70 bado anaitaka dunia. Mtihani sana. Shekhe, jua lishazama, njoo ufanye istighfari msikitini. Basi kamkuta mzee anafanya istighfari msikitini. Astaghfirullah alazim wa atubu ilayhi, astaghfirullah alazim min kulli dhanbi wa atubu ilayhi. Akamuona yule kijana analia sana. Mzee ikabidi amuulize, wewe bana unalia nini? Sasa bana mzee, mimi bana inaniliza mengi na Haya mambo aliyofanya huyu ndo wengi watu tunafanyaga hivi. Tukipata jambo kwanza wapi? Kwa madaktari, pili kwa waganga, tatu ndo tuje kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wengi tuko hivi hivi mashekhe. Afu hapo ndo unampata shekhe, shehe, mimi nina jambo langu hapa, nimeliwa sana hela, hebu tumuombe Mungu hapa shehe, mimi na 20,000. Kwa mganga Kigoma umesema nimetoa 700,000. Kwa mganga gani unasema pale pale unasema. Sasa kwa Allah subhanahu wa ta'ala unakuja huku ndo shida ya Waislamu wa leo. Basi yule mzee lakini akampokea bwana, wewe ulichokosea ni kitu kimoja, ulichokosea ni kitu kimoja. Mtoto anapatikana kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hata ukimpata mtoto anayemlinda nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa wewe unaanza kuhangaika na yaani, kwa mfano kama leo kuna watu ndoa zao humu zipo shida, anahangaika kupiga kufanya nini? She, mara ngapi umesoma kwa Allah ukamlilia Allah subhanahu wa ta'ala, umenipa huyu na sasa ananipa mtihani, mtihani ambao utanipelekea ni mkuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Naomba nipe usakina, nipe njia ya Allah. Mara ngapi umefanya hivyo? Yule ni kiumbe wake. Sasa yeye akamwambia bwana, umechemka shekhe. Aya, sasa Allah subhanahu wa ta'ala anasema istaghfiru rabbakum innahu kana ghafara yursilu samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banin. Hapa ile istighfari inaleta watoto. Kaa wewe fanya istighfari. Inawezekana hata kuna baadhi ya njia mnakwenda kwa waganga ikakuchafua, si ndio? Umekwenda kule ukafanya ushirikina, Allah anakufuraha, anakuwa na furaha na wewe, lakini ujue pale Allah anapokupa mtihani ana mapenzi na wewe. Sasa mtihani wako utakavyotafuta njia, imma shakira wa imma kafura. Ukishaenda kukufuru Allah subhanahu wa ta'ala, sakhata anka, anakuwa na hasira na wewe. Sasa alikupa mtihani kwa sababu hapi mtihani yoyote. Kuna watu wanamaliza mwaka shaka hawaumwi, hawafanyi lolote, hawafanyi nini, hakuna mtihani wowote uliokota. Kuna watu wanamaliza mwaka na yenyewe ninakaa ninajisifia kwa nini, alhamdulillah. Lakini Allah mapenzi yake yapo kwa waja wake ambao anawapenda na anawapa mitihani. Sasa akamwambia wewe rejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, fanya istighfari. Yule mwanaume akaachana na yote, akabeba na hii istighfari mpaka Allah subhanahu wa ta'ala akampa mtoto. Umeona hii istighfari inatoa mtoto, hii istighfari inatoa riziki zako ngumu. Shehe, kaa chini, chagua mida. Allah subhanahu wa ta'ala, kuna mida maalum Allah subhanahu wa ta'ala, kwa hiyo ile asahari kuanzia saa 8, 9, 10, kaa chini, mlilie Allah subhanahu wa ta'ala. Ukimlilia Allah, yani ukaja ukatoa chozi kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, unapata faida mbili. Faida ya kwanza, Allah subhanahu wa ta'ala anakutimizia jambo lako, na faida ya pili, kwa sababu tu ya kumlilia Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atakupa kivuli siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli cha Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake nyingine anasema kuna watu saba watapata kivuli siku ambayo hakutokuwa na kivuli isipokuwa kivuli chake siku ya Kiyama. Na hao watu saba katika miongoni mwao ni mtu ambaye alikaa mwenyewe peke yake nkhalia, akamkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala, chozi likamtoka. Aya, wewe shekhe, leo kwa umri wako mpaka leo piga mara ngapi umemlilia Allah wako subhanahu? Umekaa tu special kwa kuja kumtaja chozi kakutoka. Mara ngapi piga? Afu unaendelea kweli kulalamika maisha magumu kweli. Mara ngapi umemlilia Allah wako subhanahu wa ta'ala? Aya, angalia mara ngapi umelilia vitu vingine. Mali, wanawake, watoto, angalia mara ngapi umelilia hivyo vitu. Alafu unataka bana riziki ziende kirahisi. Jambo la pili ni jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Muda umekimbia mashekh, namalizia jambo la moja na haraka nitamalizia. Sasa ni saa 7:30. Jambo moja na muhimu, na tusipoliacha tutahangaika mpaka tunaenda makaburini kwetu, ni kuswali swala kwa wakati. Ni kitu ambacho kinafungua riziki na kinasababisha riziki kuwa na baraka. Kuswali swala kwa wakati, wanaume kwa jamaa misikitini, mkeo akati unaswali hakikisha muda wa swala naye, sio aseme nitaswali baadaye, anakufungia riziki yeye. Allah subhanahu wa ta'ala waamru ahlaka bisala, waamrishe familia yako kwenye swala, wastabir alayhi, alafu fanya subira, nahnu narzuku, sisi ndo tunatoa riziki, tunataka uswali. Jambo ambalo tunafeli kweli kweli Waislamu wa leo ni kusali, lakini sio mimi nimeswali. Umeswali kwa wakati?
Na kama Waislamu wa leo tutarudi kuswali kwa wakati, sio riziki. Sisi Waislamu wa leo wanyonge kwenye kila jambo, wanyonge, wanyonge kila jambo. Sisi Waislamu wa Tanzania, wa dunia wote wanyonge. Waislamu wa Mbeya leo, ukiangalia unyonge wetu leo, Waislamu wa Mbeya ka shule tunako kamoja, Waislamu hao ka dispensary ka Kiislamu hakuna, ka sekondari hatuna, Waislamu sisi wa Mbeya. Lakini sisi ndio watu tunaotisha makafiri. Kuna kafiri mmoja alisema hivi, akasema lau kama Waislamu watarudia misikitini kuswali swala kwa jamaa, hao watarudi kwenye hali zao, watarudi kwenye hali zao. Baitul Mali ilikuwa ni ya Waislamu, na Baitul Mali inaenda na teknolojia. Maanake kipindi kile, maanake kwa sababu kama Baitul Mali ingekuwa inawekwa watu wanaswali kwa wakati, maanake hapa Mbeya tulikuwa tuna mashule ya kutosha, mahospitali ya kutosha, manini ya kutosha. Leo unatoka shehe, kama mkeo anaenda kujifungua, ziki tu, bora ajifungue sasa apate maradhi yale kina mama, ziki shehe. Mkeo anaenda ananyanyuliwa na vijana vingine vidogo kabisa. Lini? Haya mashida tunao sisi. Na shida kubwa nini? Atuswali swali kwa wakati. Na kama tutabakia hivi, sisi tutakwenda na hizi ziki. Nasema hizi ziki tutakwenda mpaka tunakufa, tutakwenda na hizi ziki. Zitakwenda zitatumiza mpaka tunakufa. Kama hatutabadilika, kumcha Allah, istighfari, kuswali swala kwa wakati, tutakwenda na hizi ziki mpaka tunakufa, kwa sababu kama tunakuwa hatupo pamoja, hamwezi mkafanya hiyo mipango, sio mtengeneze hizo hospitali zenu, mtafanya vipi? Amswali swala kwa wakati. Aya, leo tunasema alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala katupa kituo, mashallah. Mashallah, mashallah tunakupa kituo. Aya, swala gani ukiacha nje, tufanye swala gani ukiacha nje na hii swala ya Ijumaa imepata safu mbili, kama hakuna tukio, kuna msiba, kuna nini, kama hakuna nani? Leo tunataka mambo yetu, tutakuwa tunahangaika tu kama tutabadilika. Udu Allah wa antum muqinuna bil ijaba.